Tunataka tuingie katika Biblia zetu. Let's turn to our Bibles in the book of Acts chapter 27.
Tuende katika Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya
Acts chapter 27.
Matendo ya Mitume sura ya 7.
27.
Sura ya 27, samahani. Matendo ya Mitume sura ya 27.
I want us to look at a few verses there.
Nataka tuangalie mistari michache pale.
Right from verse number 18 through to 20.
Kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
And then we shall proceed from verses 23 to 26.
Alafu kisha tutaendelea hadi mstari wa 23 hadi 26.
And I believe the Lord will bless us.
Na naamini ya kwamba Mungu atatubariki.
Acts chapter 27,
Matendo ya Mitume 27,
verses 18 to 20.
Mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
The Bible says,
Biblia inasema hivi:
And because we were exceedingly tempested and tossed, then the next day lightened the ship. Let me reread that portion. And because we were exceedingly tempest tossed, the next day they lightened the ship.
Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini.
Verse 19 says, on the third day we threw the ship's tackle overboard with our own hands.
Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe.
Verse 20, now when neither sun nor stars appeared for many days, and no small tempest beat on us, all hope that we would be saved was finally given up.
Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka.
Let's jump to verse number 23.
Mstari wa 23.
For there stood by me this night an angel of God to whom I belong and whom I serve.
Kwa maana usiku huu wa leo, samahani, mstari wa 23.
Yeah, 23.
Mstari wa 23, kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye ni mwabuduye alisimama karibu nami.
Verse 24 saying, do not be afraid, Paul. You must be brought before Caesar, and indeed God has granted you all those who sail with you.
Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Verse 26 says, the last one, however, we must run, verse 25, pardon me. Therefore take heart, men, for I believe God that it will be just as it was told me.
Basi wanaume changamkeni, kwa sababu na muamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa.
Verse 26, however, we must run aground on a certain island.
Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja.
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana abariki usomaji wa neno lake.
Shall we bow our heads and pray?
Tuinamishe vichwa vyetu tuombe.
Everlasting Father, we humbly bow before you this afternoon.
Baba wa milele, Kwa unyenyekevu mchana wa leo,
That you be with us as we want to utter your oracles.
Uwe pamoja nasi tunapotaka kutamka maneno yako.
Bless the congregation.
Bariki kongamano,
Give them a keen hearing to hear
wapatie shikio la kusikia kwa makini
what you want to tell us.
kila ambacho unachotaka kutuambia.
Bless us, O Father.
Tubariki ewe Baba.
It is in Jesus' name I pray.
Amen.
And let everybody say amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Ndugu wapendwa na wadada,
time may not allow me to give an exposition of all that the Lord has put in my heart.
ya muda hautaniruhusu kupeana mkusanyiko wa somo hili katika moyo wangu ambao ameliweka.
But today, our topic is entitled, What Do You Do When You Are in a Storm?
Lakini kichwa cha ujumbe wetu leo ni kitu gani utakachofanya ukiwa katika mawimbi?
What do you do when you are in a storm?
Ni kitu gani unachofanya wakati unajikuta katika mawimbi?
At this point in time,
Wakati
Paul and the rest of the sailors and the prisoners, they were going to Rome.
huu Paulo pamoja na wafungwa wengine na wale watu walikuwa wanasafiri walikuwa wanaelekea nchi ya Roma, katika mji wa Roma.
And there was a very big storm.
Na kulikuwa na upepo mkali ama tufani kali.
The soldiers and sailors were caught up in a tempestuous storm while sailing to Rome.
Wale wafungwa pamoja na wale wasafiri pamoja na askari walijikuta katikati ya tufani kubwa sana.
The storm did not just occur once,
Tufani haikutokea tu mara moja,
but rather it had a duration of 2 weeks.
lakini iliendelea kwa wiki mbili mfululizo.
It is not easy for those of us who have never boarded a ship.
Sio rahisi kwa wale ambao hatujawahi kuingia katika mashua.
Way back, I was in a trip from Kisumu going to Musoma, Tanzania.
Kuna wakati mmoja nilikuwa katika mashua kutoka Kisumu kwenda katika nchi ya Tanzania, katika meli, samahani, akielekea Tanzania.
Meli, sio mashua. Yeah. You see, and then when we reached, I don't know where, because it was at night.
Tulipofika mahali sijui ni wapi kwa sababu ilikuwa usiku,
Before we landed to Musoma, at Musoma,
kabla hatujafika Musoma,
there was a heavy tempest.
kulikuwa na tufani kubwa.
And the big ship, it is known as Victoria. It's a big ship and it has deckers.
Na hiyo meli kubwa inaitwa Victoria.
And it had deckers. It had, some...
Iko na viwango, iko na ngazi na sehemu tofauti tofauti huko juu.
So it is a big thing right from that car or that place up to the end of this. It's a ship, a big thing.
Ni meli kubwa, ukubwa wake unatoka kutoka kule nje kwa magari hadi huku mbele.
When we reached at that place and it was at night,
Tulipofika mahali pale na ilikuwa ni usiku,
this big, huge ship,
hii meli ambayo ni kubwa kabisa
it started going up and coming down.
ilianza kupanda juu na ikishuka chini.
And when we were in Kisumu waiting for the ship,
Tulipokuwa pale Kisumu tukingojea meli hii ije,
there were some passengers.
kulikuwa na wasafiri wengine
They had eaten a lot of things.
walikuwa wamekula vitu vingi.
Nyoyo, you know nyoyo, githeri, wali, and wakaweka ngwashe.
Walikuwa wamekula kidheri,
Ngwashe ni nini? Ni viazi tamu.
sweet potatoes.
Na wakachukua nyuka wakaongeza juu yake isindilie. Nyuka ni uji. Na Shelley, unatakana uwe international. Nyuka wakasindilia na uji, na kwa hivyo tumbo ilijaa vizuri. Now, as The storms now were raging and the ship was going up and down.
Sasa tufani ilipokuwa inapiga sana na ile meli inapanda juu na chini,
All that I heard
kile ambacho nilichosikia
is up, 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 up.
ilikuwa watu wakitapika.
Every stuff that one had, sindiliad in, it was coming out.
Kila kitu ambacho walikuwa wamekula wameshiba kilikuwa kinatoka wakati huo.
And I said, my God, I didn't expect. I thought it is only those and those small ships could be beaten like so.
Na nikashangaa sana, nikasema Mungu wangu, nilikuwa nafikiria ni zile meli ndogo ndo zinapiga mawimbi kiwango hicho.
So when we reached Musoma, it was around 10 at night.
Tulipofika Musoma ilikuwa saa 4 ya usiku,
And I just thank God that I'm out of that ship.
na nikashukuru Mungu kwamba nimetoka katika ile meli.
I want to tell us, my dear brothers and sisters,
Nataka kuwaambia ndugu wapendwa na wadada
that storms are there.
ya kwamba mawimbi yapo.
Paul faced it. Paul faced it.
Paulo alikumbana nayo
And the entire people who were in the ship.
na watu wote ambao walikuwa katika ile meli pia.
What is a storm?
Mawimbi ni nini?
A storm is any calamity,
Mawimbi ni jambo lolote ambalo linatokana na hali halisi, ama ni jambo lolote mbaya ambalo linaweza kutokea.
any adversity. It could be bereavement.
Inaweza kuwa ni kupoteza mpendwa wako ama matanga.
It could be friction within the house.
Inaweza kuwa ni kutokuwa na makubaliano katika jamii.
In your family, you hardly go together with your brothers and sisters.
Mkiwa pamoja na ndugu zako katika familia pale hamuelewani.
There is a storm.
Hayo ni mawimbi.
And storms are there,
Na mawimbi yako pale
and they are not easy to overrule them.
na si rahisi kuyatawala.
I want to tell us very clearly
Nataka niwaambie wazi,
that storms or crises, when they come,
nataka niwaambie kwamba mawimbi yanapokuja ama majanga yanapokuja,
when they toss you to and fro,
yanapokusukuma hapa na pale pande zote,
they are there to not only to attack you.
hayako pale tu kukushambulia.
No, the storms are there
Hapana. Mawimbi yako pale
to show what you are made of.
kudhihirisha wewe umeundwa na nini.
People who are naive,
Watu ambao ni waoga,
people who are timid,
watu ambao ni waoga na wako na hofu,
people who are shallow,
watu ambao wako juu juu katika kimawazo,
they are afraid of the storms of life.
wanaogopa sana mawimbi ya maisha.
And therefore, storms does not make a person,
Kwa hiyo mawimbi haimfanyi mtu,
but storms shows what you are made of.
lakini mawimbi yanadhihirisha wewe umeundwa na nini.
Can somebody say amen?
Amen.
When you are going through certain storms,
Wakati unapitia mawimbi nani,
my brother, my sister,
ndugu zangu na dada zangu,
get to know that it wants to prove what you are made of.
elewa kwamba mawimbi yanataka kudhihirisha ama kuthibitisha wewe umeundwa na nini.
It was it yesterday or yesterday, but one, I saw an accident that occurred.
Sijui kama ni jana ama ni juzi, nimeona ajali ilitokea mahali.
Around 12 people passed away.
Kiwango cha watu 12 waliaga dunia.
Two of the people,
Baadhi ya hao watu
they were going to help the people who were involved in that accident.
wawili walikuwa wanahusika katika kwenda kusaidia wale watu wamepata ajali.
One of them was helping, But little did he know
Mmoja wao Alikuwa anasaidia, lakini hakuwa amejua
that the father was there.
ya kwamba baba yake alikuwa pale.
The other one was also helping, but little did he know that the wife was there.
Mmoja huyo mwingine wa pili alikuwa pia anasaidia, lakini pia hakujua ya kwamba mke wake alikuwa miongoni mwa hao.
In Kisii,
Kule Kisii
was it in Kisii or Siaya, that the entire family was burnt? Where was that? Siaya. The entire family was burnt. 9 family.
kunao mahali pale Siaya, familia watu 7 walichomeka, watu 9 walichomeka mara moja,
Siaya. 9. The father, mother, and the children.
baba na mama na watoto wote,
Because they were scrambling for a piece of land.
kwa sababu walikuwa wanabishania kipande cha shamba.
Those are storms.
Hayo ni mawimbi.
People have storms that your children are not walking uprightly with God.
Kunayo mawimbi kwamba unapata watoto wako hawatembei katika njia za sawa na Mungu.
Those are storms.
Hayo ni mawimbi.
We have storms that sometimes when they rage too much, you may not know what to do.
Tuna mawimbi wakati mmoja, wakati mwingine tunakumbana nayo kwamba yakivuma sana, wakati mwingine huelewi ufanye nini.
And that's why Church of Jesus Christ,
Na ndio maana kanisa la Yesu Kristo
we say that you need to go deep into the Word.
ni lazima uende kwa kina katika neno.
That's why we are saying you need to be a prayer warrior.
Na ndio maana tunasema tunataka uwe jasiri katika maombi.
You are going to be made with the Word of God.
Utakuwa wewe umeundwa na neno la Mungu.
As you pray, you are going to get the inner strength
Unapoomba utapata nguvu ya ndani.
that will give you the ability to stand each and every storm in life.
Mungu atakupatia nguvu ya kustahimili mawimbi ya kila aina maishani.
There's different storms of poverty,
Yako mawimbi ya kila aina, hata ya umaskini,
that you are too poor.
ya kwamba wewe ni maskini sana,
You don't know where you will go to from Nairobi.
haujui utaenda wapi ukitoka hapa Nairobi.
It is really boggling in your mind.
Inachemuka katika mawazo yako.
I want to tell us there are storms in life.
Nataka kuambia yako mawimbi katika maisha.
Hallelujah.
Amen.
But we have somebody.
Lakini tuko na mtu mmoja.
We have somebody.
Tuko na mtu mmoja.
We have somebody.
Tuko na mtu mmoja.
Men have storms in life. Men have storms in life.
Wengi wako na mawimbi katika maisha.
Men, men, men,
Mawimbi ni mengi katika maisha.
men, men.
Oh, wanadamu wanaume hukumbana na mawimbi katika maisha.
Wanaume. Hallelujah.
Amen.
Mpigeni Shelley makofi. And some men have this problem. You'll bear with me, men.
Na wanaume wengine wako na hii changamoto, na najua mnaweza kukubaliana nami.
And you'll bear with me.
Mtakubaliana na mimi.
That some men,
Wanaume wengine
a big problem that they have
shida kubwa walio nayo
is that when they have reached now 65,
wakifika miaka 65,
things are not working well in their marriage life and especially in the marriage bed.
mambo hayaendelei vizuri katika maisha yao ya ndoa, hasa katikati ya wao na wake wao.
Things are not all right.
Mambo hayako sawa.
And that one has brought a lot of havoc in the family.
Na hiyo imeleta taharuki, imeleta mtafaruku katika familia nyingi.
That is a storm.
Hayo ni mawimbi.
And so we have storms. I took that time so that I may explain to you what a storm is.
Kwa hiyo tuko na mawimbi ya kila aina. Nimechukua muda huo kuelezea mawimbi ni nini haswa.
Another thing that I want to mention,
Kitu kingine ambacho ningetaka kukitaja ili niende kwa haraka.
so that I may go faster, storms, whenever they occur,
Wakati mawimbi yametokea,
they position us.
yanatuweka,
They take us to a particular position.
Yanatupeleka katika mahali fulani ama kiwango fulani.
When a ship is tossed to and fro, up and down,
Wakati meli inapigwa na mawimbi juu na chini,
it does not stick to one place.
huwa haikai mahali pamoja.
A ship cannot remain stationary in a given place when the storms are raging.
Meli haiwezi kubaki imekaa mahali pamoja wakati mawimbi na tufani zinapiga.
Neither can you or I be in the same place.
Hata wewe na mimi haiwezekani tubaki mahali pale pale.
There is always a commotion.
Kuna kuwa na mvutano na hapa na pale.
Either you run away
Labda utakimbia
or you stand the storm,
ama ustahimili yale mawimbi,
and then God will give you an elevation.
alafu kisha Mungu atakuinua.
The Lord knows how to elevate you.
Na Mungu anajua jinsi ya kukuinua.
And as such, I'm saying that storms do not allow us to be in the same position.
Na katika hali hiyo ndio nasema huwa mawimbi hayatukubali tubaki mahali pale tulipo.
In this storm, as per the text that we have read,
Mawimbi haya ambayo yako katika somo hili ambalo tumelisoma,
you will go and read it further.
utaenda usome zaidi.
Paul was caught a captive.
Paulo alikuwa amechukuliwa mateka.
He was a prisoner.
Yeye alikuwa mfungwa.
And he was heading to Rome
Alikuwa anaelekea kwenda Roma
so that he may meet with Caesar,
ili akukutane na Kaisari
the highest judgment, the highest court.
ambaye ni mkubwa katika ile koti.
But because of the storm,
Lakini kwa sababu ya mawimbi,
Paul, who was a prisoner,
Paulo ambaye alikuwa mfungwa
he was positioned again. He was repositioned.
aliweza kuwekwa mahali pengine tena tofauti na pale alikuwa amewekwa mwanzoni.
Instead of him being a prisoner,
Badala ya yeye kuwa mfungwa,
and because of the storms,
na kwa sababu ya mawimbi,
God does things in very, very mysterious ways.
Mungu hufanya mambo kwa njia ambazo hazieleweki.
Paul became the commander.
Paulo yeye akawa sasa yeye ndiye ana msimamizi.
He was a prisoner.
Yeye alikuwa ni mfungwa,
But because of the storm,
lakini kwa sababu ya mawimbi
he was repositioned.
yeye aliwekwa sehemu nyingine tofauti.
He became the commander.
Yeye akawa ndiye msimamizi.
Hallelujah!
Amen.
God can do anything with you.
Mungu anaweza kufanya chochote na wewe.
God can turn things around.
Mungu anaweza kubadilisha mambo.
God does not know the systems that men and women have put down.
Mungu hajui mifumo ambayo wanadamu wameweka.
He stopped the sun.
Yeye alisimamisha jua.
He can do anything.
Anaweza kufanya chochote.
Can somebody say amen?
Amen.
God repositioned Paul.
Mungu alibadilisha sehemu ya kusimamia ya Paulo.
Paul became an encourager.
Mungu akawa Paulo akafanyika kuwa wa kutia wengine moyo.
Paul could tell the captain Julius, do not allow those people to leave the boat. The boat.
Paulo alianza kumwambia yule Julius kwamba usiachilie watu watoke kwenye meli.
Paul told the prisoners and the sailors.
Enda uambie wasafiri pamoja na wafungwa.
Paul told them
Paulo aliambia wafungwa pamoja na wale wasafiri
that now it has taken 2 weeks without you eating anything.
ya kwamba sasa imeenda muda wa wiki 2 bila kula chochote.
I want you now to eat.
Nataka sasa mkule.
Paul took the command of the ship.
Paulo alichukua hali ya usimamizi ya ile meli.
Hallelujah.
Amen.
Paul took the command of the ship
Paulo alichukua usimamizi wa ile meli kwa sababu ya mawimbi.
because of the storm. Tell your neighbor, neighbor, neighbor,
Ambia jirani yako, jirani, jirani,
the storm will reposition you.
mawimbi yatakuweka nafasi nyingine.
No, that neighbor was away. He was in the market someplace.
Huyo jirani yako alikuwa sokoni, geukia mwingine.
Tell that neighbor again, neighbor, neighbor,
Ambia jirani yako, jirani, jirani,
the storm will reposition you.
the storm will reposition you.
I want to hear the word re. Paul was repositioned.
Paulo alipewa nafasi nyingine tena
to be a commander.
ya kuwa msimamizi.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody clap unto the Lord?
Wacha mtu apigie Bwana makofi.
That one did not just happen, strangely or accidentally.
Hiyo haikufanyika tu kwa ajali ama kwa njia ambayo haieleweki.
No.
Hapana.
You see, God knows.
Ona, Mungu anajua.
And there are also some other people
Na kuna pia watu wengine
that God used.
ambao Mungu aliwatumia.
Moses, who was in the palace,
Musa ambaye alikuwa akikaa ikulu,
left the palace
aliondoka katoka ikulu
and identified himself with the Hebrews
na akajiitanisha, akajitambua pamoja na Waebrania
who were slaves.
ambao walikuwa wao ni watumwa.
If it were you, I know you could have not done that.
Najua kama ingekuwa ni wewe hungekubali kufanya hivyo.
But Moses, he left the palace and he came to identify himself with the slaves.
Lakini Musa aliwacha katoka ikulu na akaja kujiitanisha yeye mwenyewe na watu ambao ni watumwa.
The children of Israelites were slaves.
Wana wa Israeli walikuwa watumwa.
They were slaves in Egypt.
Walikuwa watumwa katika nchi ya Misri.
And these people, Moses, upon realizing that these are his people,
Na Musa baada ya kujua kwamba hawa ni watu wake,
he identified and said, let me also be a fugitive. Let me also be a stranger.
na akasema wacha basi hata mimi niwe mgeni pamoja nao.
Let me be in exile with these people.
Wacha niwe utumwani pamoja na hawa watu.
And listen.
Nasikiliza.
And so he acted and behaved and stayed like the people of the Hebrews.
Na ikawa awe na tabia ya kukaa na watu ambao ni Waebrania.
But the Bible tells us, after many days, I preach with me, after many years,
Lakini Biblia inatuambia baada ya siku nyingi, baada ya miaka mingi, baada ya miaka mingi,
after many years, God called him
Mungu alimuita
to remove the children of Israelites
ili akawatoe wana wa Israeli
from the land of Egypt so that they may go to Canaan.
kutoka katika nchi ya Misri ili waende nchi ya Kanaani.
You know the story better than I do.
Unaijua hadithi hii zaidi ya vile niijuavyo.
Now, because he identified himself with the slaves,
Sasa kwa sababu amejitanisha yeye mwenyewe na watumwa,
God took him out of slavery,
Mungu akamtoa utumwani, akamuinua juu,
raised him up, and said, Moses, you are the one going to remove these guys here.
akamwambia Musa, wewe ndio utaondoa hawa watu hapa.
God can do anything.
Mungu anaweza kufanya kitu chochote.
When doing the right thing,
Wakati unafanya kitu kilicho sawa,
some people misconstrue you.
watu wengi wanaweza kosa kukuelewa.
Could be some people despise the Moses.
Inaweza kuwa watu walimdharau Musa.
Why should you leave where the king is and you are coming to these guys?
Kwa nini utoke mahali ambapo mfalme alipo unakuja kwa hawa watu?
It is because Moses wanted to identify with his people.
Ni kwa sababu Musa alitaka kuitanishwa na watu wake.
These were the people of promise.
Hawa walikuwa watu wa ahadi.
Not just a mere tribal aspect. It was a people. These were the people who had a promise.
Hawa hawakuwa kabila hivi hivi, walikuwa watu walio na ahadi ya Mungu.
And you know very well, Moses led them
Na unajua vizuri Musa aliwaongoza
through the mighty hand of God.
kupitia mkono wenye nguvu wa Mungu.
Moses led them.
Musa aliwaongoza.
At some point, they wanted to kill Moses.
Wakati mmoja walitaka kumuua Musa.
Go and read your Bible pretty well.
Enda usome Biblia yako vizuri.
But Moses led them.
Musa aliwaongoza.
What am I saying?
Nasema nini?
Storms can reposition you.
Mawimbi yanaweza kukupatia nafasi nyingine tofauti.
Say amen again.
Amen.
About David. About David.
Tuseme nini juu ya Daudi?
David was a shepherd boy.
Daudi alikuwa kijana mchunga kondoo.
A shepherd boy.
Alikuwa mchungaji kijana mchunga kondoo.
But he was obedient to his father.
Lakini alikuwa mtiifu kwa baba yake.
Children that are here, be obedient to your parents. It is a blessing.
Ni baraka kuwa mtiifu kwa wazazi wetu.
Sons and daughters that are here, please be obedient to your parents.
Wa vijana walio hapa wa kike na wa kiume, muwe watiifu kwa wazazi wenu.
This man faced Goliath.
Huyu mtu alikumbana na Goliathi.
You know the story. I don't want to delve into it.
Ya tunajua hiyo hadithi, sitaki kuenda huko.
But what happened is this.
Lakini kile kilichotokea ni hiki.
That even though the giant was, I don't know how many feet, 9 feet,
Hata kama yule jitu Goliathi alikuwa mrefu futi 9
and he was wide in stature,
na alikuwa mpana katika maumbile yake, haijalishi.
it doesn't matter. I came to realize that Goliath,
Nilikuja kugundua ya kwamba huyu Goliathi
he could not see properly.
alikuwa hawezi kuona vizuri.
You would question me, hey, how, Pastor, how?
Unaweza niuliza ulijuaje, kivipi?
Because when David was approaching Goliath,
Kwa sababu wakati Daudi alikuwa anamjia Goliathi,
David had a what? Those of us that are Bible readers, he had a machine gun, isn't it? What did he have? Eh? A what? A sling.
alikuwa ako na jiwe, ako na kombeo ile ya kurusha mawe.
Kombeo. You see, but you know, Goliath looked at that and he said, you are coming to me with a what?
With a stone.
So he was not seeing properly.
Kwa hiyo Goliathi akamwambia unanijia na mawe. Kwa hiyo alikuwa hamuoni vizuri.
The sling was not a stick.
Hiyo kombeo haikuwa jiwe, haikuwa mti.
Because he was saying, you are coming to me with a stick as if I am a who? I am a dog.
Kwa sababu alikuwa anamwambia unanijia na mti kana kwamba mimi ni umbwa.
You are looking at somebody, how huge and how tough he may be, but most probably there is a miss somewhere. There is a problem somewhere.
Unaweza kumuona mtu ni mkubwa anakaa mpana, lakini kumbe kuna itilafu mahali fulani.
He could not see very well.
Alikuwa hawezi kuona vizuri.
He assumed David came with a stick.
Yeye tu akafikiria kwamba Daudi amemjia na fimbo ndogo tu.
There was a problem of his sight.
Alikuwa na shida na macho yake.
I want to tell us, a shepherd boy
Nataka kuambia, kijana mdogo mchungaji
knocked a giant
alimpiga mtu ambaye ni jitu kubwa na akamweka chini.
down. About Daniel.
Tuseme nini juu ya Danieli?
You see, with David,
Kwa kuhusu Daudi,
immediately was brought into palace. Somebody who was in the field.
wakati alipoletwa katika ikulu kutoka pale machungoni,
He was brought into palace
aliletwa ikulu
so that he may be singing for the king.
ili awe anamuimbia mfalme.
Things started changing.
Mambo yakaanza kubadilika.
Storms will reposition you.
Mawimbi yatakupatia nafasi nyingine tofauti.
About Daniel
Tuseme nini juu ya Danieli?
in the lion's den, when he came out, he was repositioned.
Katika tundu la simba alipotoka alipewa nafasi, cheo kingine.
Listen, my dear brother and sister, do not be afraid of the storm.
Sikiliza na ndugu yangu, usiogope mawimbi.
Hallelujah.
Amen.
The storms are the gateway for you.
Mawimbi ndio mlango wako wa kutokea.
The storms are the opportunities.
Mawimbi ndio fursa zako.
They are the opportunities that now you can trend in another level.
Ni fursa ambayo unapata katika mawimbi ya kwamba unaweza kupanda kwenda viwango vingine.
When you look at it in the spiritual eye, you'll find it is an opportunity to climb.
Ukiangalia na macho ya kiroho utaona ni fursa ya wewe kuingia viwango vingine.
The storms are not to put you down.
Mawimbi kazi yake si kukuweka chini.
They always say the way up is the way down.
Huwa inasemekana njia kwenda juu inaanzia chini.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, I'm not afraid of the storms. I'm not afraid of the storms.
I'm not afraid of the storms.
I look as if you are, but I'm not. What else if you're a son? Tell another neighbor, I'm not afraid of the storm.
Amen. I'm not afraid of the storms.
Because I know it is a way of lifting me up.
kwa sababu najua ni njia ya kunipandisha juu.
About Joseph,
Tuseme nini juu ya Yusufu basi?
you know what happened with him.
Tunajua kile kilichomtendekea,
We know what happened.
tunajua kile kilichotokea,
And eventually was put in custody.
na mwishowe akawekwa gerezani.
But God was still with him, even in prison.
Lakini Mungu bado alikuwa pamoja naye hata gerezani.
And when he came out, he was the second in command in Egypt.
Na alipotoka alikuwa wa pili katika utawala, katika uongozi katika nchi ya Misri.
Tell your neighbor again, neighbor, neighbor.
Ambia jirani yako, jirani,
Storms will reposition you.
mawimbi yatakupatia nafasi nyingine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I want to go to another thing altogether.
Amen. Nataka kwenda kwa jambo lingine pia pamoja,
Because I'm talking about the storm.
kwa sababu nazungumza juu ya mawimbi.
What do you do when you are in a storm?
Wewe huwa unafanya nini kujikuta kwenye mawimbi?
I know most of us, we complain.
Najua wengi wetu huwa tunalalamika,
Oh, some of us, we blame others.
wengine wetu tunalaumu wengine,
Because you are in a storm, you are blaming people.
kwa sababu uko katika mawimbi unalaumu wengine.
You are always lugubrious. You are always sad.
Wakati wote uko tu na huzuni, unaogopa,
You feel you are totally unstable.
unasikia kabisa hauko katika mahali ambapo uko sawa,
That is not how you are supposed to be.
ya kwamba uko mahali ambapo hustahili kuwa.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Please, no. Look at the storms with a different eye.
Angalia mawimbi na mtazamo tofauti,
That thank God you have given me the opportunity of God, you want to lift me up to another level.
ya kwamba Mungu anakushukuru umenipatia nafasi nyingine ya kwenda viwango vya juu.
Hallelujah. Have a right attitude
Amen. Uwe na mtazamo ulio sawa
whenever the storms are raging.
wakati mawimbi yanapiga ama yanavuma.
Hallelujah.
Amen.
The next thing that I want us to see,
Jambo linalofuatia nataka tulione
that these people in verses 18 and 19,
kwamba hawa watu katika mstari wa 18 na 19, mahali ambapo tumesoma,
where we read verses 18 and 19,
tulisoma mstari wa 18 na wa 19,
and because we were exceedingly tempest-tossed, the next day they lightened the ship. On the third day, we threw the ship's tackle overboard with our own hands. They threw things overboard. In verse number 20.
Na katika mstari wa 20, mstari wa 19, siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe.
8, 19, pardon me. They threw tackles that were meant to be ropes and blocks that were in the sea, in the boat, in the ship.
Walitupa vyombo vilivyokuwa katika merikebu.
This shows when they were throwing away,
Hii inamaanisha kwamba wakati unatupa ama unaondoa vitu,
they were in a situation of desperation.
walikuwa katika hali ambayo ni ya kukata tamaa.
They were in a situation of desperation.
Walikuwa katika mahali ambapo wamekata tamaa kabisa.
Listen, the Bible says they jetsoned, they jetsoned, they jetsoned. In other words, they ejected, they threw away.
Sikiliza, Biblia inasema kwamba walitupa, waliondoa.
Yeah, there were some valuable goods that they threw away.
Kulikuwa na vitu ambavyo vya thamani walibidi wavitupe.
The wheat was there, they threw away.
Kulikuwa na ngano pale ndani, ilibidi waitupe baharini.
There were good things, ropes that would help them, they threw them away.
Walikuwa na vitu vizuri ambavyo ingewasaidia, lakini ilibidi wavitupe
Because they wanted to lighten the ship.
kwa sababu walikuwa wanataka merikebu ikuwe nyepesi.
And listen, my dear brothers and sisters,
Sikiliza ndugu zangu na dada zangu,
in the storms that we are in,
katika mawimbi ambayo tuko ndani yake,
you need to have a sharp eye
lazima uwe na macho yanaona kabisa vizuri,
to consider what are some of the things that you need to throw away.
ili ukaweze kuwa na hali ya kuchagua ni vitu gani unafaa kuvitupilia mbali.
And this one, number two, is let go of what hinders us. Let go. Allow it to go.
Na jambo la pili ni kwamba wacha vile vitu vinavyokuzuia vikuondokee.
There are a lot of things that hinder us.
Kuna vitu vingi vinavyotuzuia,
There are a lot of things.
vitu vingi tu
We need to throw them away.
tunahitaji kuvitupilia mbali, havitatusaidia.
They will not help us. Pastor Zedekiah told us some of those things.
Mchungaji Zedekia ametuambia baadhi ya hizo vitu.
With him, he told us to run away.
Alituambia kwamba tukaweze kukimbia.
And with me, I'm saying, throw them away.
Na mimi nasema hivyo vitu vitupe,
Because they are heavy loads.
kwa sababu ni mizigo mizito, hazitakusaidia.
They are not going to help you. Mrs. Thuku, many years ago you used to sing, Mzigo wa dhambi utabana mlangoni, mzigo wa dhambi utabana mlangoni. Ni kweli utabana, oh, ni kweli utabana. We carry people.
Tunabeba watu.
Uso inakuwa mrefu kama ya punda because you carry people. People are too heavy.
Watu ni wazito sana.
Don't carry people.
Usibebe watu.
Offload, offload that load.
Wacha ukapunguze, ukatue hiyo mizigo.
Anything that will hinder you from moving on.
Vitu vingi ambavyo vitakuzuia usiendelee mbele.
Jettison it, jettison it.
Wacha ukavipunguze, ukavitoe huko.
That's not Luya, jettison. And then jettison is throw away. Eject.
Neno hilo linamaanisha kwamba kuvitoa, kuviondolea mbali.
We need to throw certain things away.
Kuna vitu tunahitaji kuvitupilia mbali.
It will not help you.
Havitakusaidia.
Pride will not help you.
Sorry?
Pride.
Kiburi hakitakusaidia.
Handsomeness will not help you.
Kuwa mtanashati haitakusaidia na chochote.
Kuwa mnini?
Mtanashati.
Mtakashati. Mtakashati.
Mtanashati.
Mtanashati. Aya. That is handsome. Being handsome. I knew it and I'm glad you've gotten it. Mtanashati, sio mtakashati. Nani? Nani sio mtakashati, lakini ni nini?
Mtanashati.
Mtanashati, yani handsomeness. Being handsome will not help you.
Kuwa mtanashati haitakusaidia na kitu chochote.
Your profession will not help you.
Ile hali yako, masomo yako haitakusaidia.
The wealth that you have, if you are not using them uprightly, it will not help you.
Mali ulio nayo nyingi, kama hauitumii vizuri, haitakusaidia.
Tell your neighbor, throw it away.
Ambia jirani yako, tupilia mbali.
That heavy load, will throw it away.
Itupilie mbali, haitakusaidia.
Laziness will not help you.
Uvivu hautakusaidia.
Laziness will not help you.
Uvivu hautakusaidia.
Despising even the things of God will not help you.
Na hiyo kudharau vitu vya Mungu haitakusaidia.
It will not help you.
Haitakusaidia.
The goodness of your children will not help you.
Huo uzuri wa watoto wako hautakusaidia.
The goodness of your husband or your wife will not help you.
Huo uzuri wa mume wako au mke wako hautakusaidia.
There are things that are heavy in our shoulders and in our heart. We need to throw them away.
Kuna vitu ambavyo ni vizito katika mabega yetu na katika mioyo yetu, tunahitaji kuvitupilia mbali.
They threw them away.
Walivitupilia mbali.
They threw them away.
Walivitupilia mbali.
They threw them away.
Walivitupilia mbali.
Let me tell us,
Wacha nikaweze kuambia,
we need to let go anything that will bring us down.
tunahitaji kutupilia mbali kitu chochote kinaweza kutuvuta chini.
We want to let down any earthly thing that will bring us down.
Kitu chochote ambacho ni cha ulimwengu kinaweza kutuvuta chini, tunafaa kukitupilia mbali.
There are things that we need to put them down.
Kuna vitu ambavyo tunafaa kuviweka chini.
Wealth without work will be a problem in your life.
Mali inayotokana na ambayo haukuipata kwa kuifanyia kazi haitakusaidia.
This is manipulation.
Hii ni kitu tu ya kukuvuta chini ama kitu ya kukudhalilisha.
Most of the people have gone so much in doing things that are weird.
Wengi wameendelea wakafanya mambo ambayo hayastahili ili wapate mali.
There are a lot of fraudulent things,
Yapo mambo ambayo yamefanywa kwa njia ya ufisadi ambayo si haki, katika mbinu ambazo si sawa.
the schemes. In 80s, we had the pyramid scheme.
Katika mwaka wa 1980 tulikuwa na vitu ambavyo vinaitwa pyramids, vipimo, viwango vya kupima.
Some of us, pyramid scheme. Some of us, our hands were burnt in the pyramid scheme.
Wengine wetu shamba zetu zilichomwa.
You know it very well.
Mnajua vizuri hiyo historia.
Wealth without work. God says, I will bless the work of your hand.
Kazi ambayo mali ambayo hukuipata kwa kuifanyia kazi, Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako.
You need to let that go.
Unafaa uachilie vitu kama hivyo kuondokee.
Be a person that can work.
Uwe mtu ambaye unaweza kufanya kazi.
Knowledge without character,
Kuwa na ufahamu bila kuwa na tabia njema,
it is terrible.
hiyo ni mbaya zaidi, haitakusaidia.
It will not help you. Even if you are too knowledgeable,
Na kama uko na ufahamu mwingi na elimu nyingi
but you do not have a character,
na huna tabia njema,
you will be jumping from this work to the other company to the other company.
utakuwa unatoka katika kampuni moja kwenda ingine kwenda ingine,
It will not help you. You need to have character.
haitakusaidia. Lazima uwe na tabia njema.
Can somebody say character?
Mtu aseme tabia njema.
Character is not picked from a tree.
Tabia njema si kitu unaweza kutunda kwenye mti.
It is a lifestyle that we start to live.
Ni mtindo wa maisha ambao tunaanza kuishi,
It is through the Lord Jesus that he can make us clean.
ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba anaweza kutufanya kuwa safi.
Pleasure without conscience.
Sorry.
Pleasure, pleasure.
Vitu vya kujifurahisha, mastarehe isiyokuwa na, pasipokuwa na, kukuwa na dhamiri ambayo inaweza kuipima,
No, conscience. The You see, it just breeds immaturity.
inazaa tu kuto kukomaa,
It brings in a lot of greediness.
inaleta ulafi mwingi na tamaa na ubinafsi mwingi,
Yes, and selfishness. Your pleasure without conscience.
kuwa na kujifurahisha, kutafuta anasa pasipokuwa na dhamira iliyo hai.
These are things that we need to throw away.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tunafaa kuvitupilia mbali.
And as I'm coming to close,
Na ninapokuja kufika tamati,
I have left the things because I cannot finish it.
nimewachana na vingine kwa sababu siwezi kuvimaliza.
Another thing that we need to throw away is religion without sacrifice.
Ni kitu ambacho kingine tunafaa kukitupilia mbali ni kuwa katika hali ya udini pasipokuwa na kutoa dhabihu, pasipo kujitolea.
You may become very active in a church,
Unaweza kuwa wewe ni Mkristo ambaye unakuja kanisani kila wakati,
but you remain inactive in the gospel things.
lakini baadhi katika vitu vingi ambavyo vinahusu imani, Injili, wewe uko nyuma, haujafika mahali popote.
Injili. You are just bringing the numbers.
Unaleta tu hesabu kuongeza hesabu,
But you are not actively involved with the gospel things.
lakini hushiriki katika mambo yanayohusiana na Injili.
You don't share your faith.
Wewe haushiriki imani yako na wengine,
You cannot preach to anybody.
haujawahi kumhubiria mtu yoyote, hauwezi kutoa ushuhuda.
You cannot testify. When you are told to testify, you are just telling us your name and you are drawing River Nile.
Ukiambiwa utoe ushuhuda, unachora tu jina, unachora chora chini, ni kama unachora mto huo wa Nile, na ukisema jina lako
One Nile. You cannot say, or you are biting your fingers.
huwezi kusema kwa ujasiri, wewe tu unaumauma vidole,
You will harm your fingers.
utaumiza tu vidole vyako.
Listen, my dear brother and sister.
Sikiliza ndugu zangu na dada zangu,
We need to be a people that are not timid, and we will preach this gospel.
tunafaa kuwa watu ambao si waoga na tukaweza kuhubiri injili hii.
Apostle Paul says that I am not ashamed of this gospel,
Mtume Paulo anatuambia sionei haya injili hii,
because it is the power of God that bringeth salvation.
kwa sababu ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
Religion,
Dini
it is not a social fad, a style.
si mtindo fulani katika mahali ya kawaida ya maisha.
No.
Hapana.
If a church or religion is not seen as another, is not seen in another way of submission and humility and compassion, then it is not a church.
Kama dini muonekano wake si kama muonekano wa dini ambayo inayomtii Mungu na kuwa na huruma na wengine, basi haifai.
It is just seen as a hierarchical systems that people value positions and hierarchy. It will not help you.
Ikiwa inaonekana kama mfumo ambao umewekwa wa viwango vya kwenda juu na cheo, basi haitasaidia kitu chochote.
The hierarchies that we have will not bring people to the fundamental place of them knowing God intimately and individually as a person.
Mifumo kama hiyo ya kuwa na viwango na vyeo haitatuleta katika hali ya kimsingi ya kujua imani ya Kristo na kuweza kuwajulisha wengine habari za Kristo.
We do not only want to see the outward observation, the outward thing.
Hatutaki kuona tu mtazamo wa nje peke yake.
No, we want God to work deep in us.
Hapana. Tunataka Mungu atutendee kazi ndani yetu kwa kina,
And it will be made manifest in our outward body.
na itaonekana ikidhihirika kwa nje.
So what do you do
Kwa hiyo ni nini unachofanya wakati uko katika mawimbi?
when you are in the storm? Paul encouraged those people during the storm.
Paulo alitia wale watu moyo wakati wa mawimbi, na akasema,
And he said, an angel appeared to me last night.
na akawaambia kwamba malaika alinitokea jana usiku,
And he said this,
na akasema hivi
that we will live alive and we will reach Rome.
ya kwamba tutaishi, tutakuwa hai na tutafika Roma.
It is from that point
Ni kuanzia wakati huo,
that Apostle Paul, during the shipwreck, that is the time that Apostle Paul took charge of being the commander.
ni wakati huo ambapo merikebu ilikuwa inaenda kuvunjika. Paulo wakati huo ndiye alichukua nafasi ya kuwa yeye ndiye msimamizi wa merikebu.
My brother, my sister,
Ndugu zangu na dada zangu,
you can take charge even during the storm.
unaweza kuchukua nafasi ya usimamizi hata wakati wa mawimbi.
It is easy for to say, I am a Christian, I love Jesus, I love Jesus. But when the storm rages,
Ni rahisi sana kusema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo ukiwa unajidai, lakini mawimbi yakija,
useme na sauti ambayo nimesema naye, I am a Christian.
ni rahisi sana kusema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini mawimbi yakija itajulikana.
Mpigeni makofi. My dear brothers and sisters, what do you do
Wandugu wapendwa na wadada, wewe hufanya nini
when storms are raging?
wakati mawimbi yanavuma?
What do you say?
Wewe husema nini?
Paul was a man of prayer.
Paulo alikuwa mtu wa maombi.
He said, I can speak in tongues more than you all.
Alisema kwamba naweza kunena kwa ndimi kuliko kila mmoja wenu.
And I bet even in the storm,
Na akasema hata katika mawimbi. Na nataka kuamini kwamba hata katika mawimbi,
I think Paul was in tune with the Father.
najua Paulo alikuwa katika njia sawa na Baba.
My Bible tells me an angel came down
Biblia yangu inaniambia ya kwamba malaika alishuka chini na akazungumza na Paulo.
and talked with Paul. And Paul had authority of influence
Na Paulo alikuwa na mamlaka ya kuwa na ushawishi
because of the word of the Lord.
kwa sababu ya neno la Mungu.
What do you do?
Wewe huwa unafanya nini?
Are you like just the people of the world?
Wewe je, ni kama watu tu wa dunia?
You mama, you mama, you mama.
Unalalamika, unanungunika, unalia, unalia kama mtoto.
You cry like a baby. You have no nothing to say, nothing to lean on.
Hauna kitu cha kusema ama kitu cha kutegemea.
I want to say this, church,
Nataka kusema hivi kanisa,
even in the storm,
hata katika mawimbi
God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
The Bible says, I will be with you
Biblia inasema kwamba nitakuwa pamoja nawe na sitakuacha.
and I will not forsake you. God will never leave us.
Mungu hatawahi kutuacha.
God will never leave us.
Mungu hatawahi kutuacha.
Your house will leave you.
Nyumba yako itakuacha.
Your house will not visit you.
Nyumba yako haitakutembelea.
No. But God, He will be with you.
Lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
What do you do when you are in the storm?
Wewe unafanya nini kujikuta kwenye mawimbi?
Storms show us what we are made of.
Mawimbi hudhihirisha ama hudhibitisha kile ambacho tumeundwa nacho.
What are you made of?
Wewe umeundwa na nini?
That's why we always say, come. Come for Bible study. Come for prayers. Come for overnight meetings. Come, come, come.
Na ndio maana huwa tunasema tuje katika mafundisho ya Biblia, tuje katika maombi, tuje katika mikesha.
When we were going to Rusinga Island from my place, going to Rusinga, before they had put the causeway,
Tulipokuwa tukienda kwetu kule Rusinga, kabla hawajaweka barabara za kupishana, daraja ya juu ya kupitia juu,
yeah, daraja ya kuvusha, the causeway. Now, you find that there's a brother whom we were going with, and he said, you people, we told him it is afternoon now, and it is not good to cross on the other side because the storms are raging.
ndugu ambaye tulikuwa tunasafiri pamoja naye tukamwambia kwamba saa hizi ni mchana, si vizuri kupitia katika daraja kwenda upande ule, maana kuna mawimbi makali.
We were three. Yeah, we were three of us.
Tulikuwa watu watatu,
Mutiso and that brother, I don't want to mention his name, and I.
yule ndugu mmoja anaitwa Mtiso na yeye, alafu yule mwingine sitamtaja jina lake.
And Mutiso and I, we said, brother, you can see, even the ferry is going up and about.
Tukamwambia mimi na ndugu yangu Mtiso, tukamwambia unaona hata merikebu feri inapanda juu ikirushwa na mawimbi.
And the people said, the people who are working on the ferry said, now we cannot cross.
Na wale watu wanaofanya kazi pale ndani wakasema kwamba sasa hatuwezi kuvuka
So the brother insisted, why don't we take these small ones, the ones that we, mashua, why don't we use them?
mashua. Na huyo ndugu akauliza, mbona tusiingie kwenye mashua?
Where is your faith?
Akasema imani yenu iko wapi?
He challenged us.
Akatupatia changamoto.
I told Mutiso,
Na nikamwambia Mtiso,
because of this brother challenging us,
kwa sababu ya huyu ndugu anatupatia changamoto,
let's take this ship, let's go.
wacha tuchukue tuingie mashua hii tuende.
And so we entered.
Na tukaingia katika hiyo mashua.
And he was the only one person doing like this. Na ile mwiko.
Ilikuwa ni mtu mmoja akiweza kupiga maji pande hii na pande hii.
When we reached right in the middle of the lake,
Tulipofika katikati ya mto,
before we entered into the other side,
kabla hatujaingia pande ile nyingine,
a storm came.
mawimbi yakaja
And it threw this thing up in the sky,
na ikarusha hii mashua juu na ikarudi chini,
and it came down, and the water that was there came on us. We took a bath without knowing.
na maji yaliyokuwa pale yakaja yakatufunika, tukawa ni kama tumeoga bila kujua.
And the brother who was insisting,
Na ule ndugu alikuwa anasisitiza,
he started crying.
akaanza kulia.
To my amazement, he started crying.
Kwa mshangao wangu akaanza kulia.
Yaani sio tu kulia hivi, ni mwanaume anasema, "Ii, ii, mama nimekufa na niko mbali na wewe mama." That's what he said. Mama, mama, nimekufa na mimi niko mbali na nani?
Hivyo ndivyo alivyosema.
Na wewe. Hakuita baba, anaita nani? Mama. Listen, the owner of the ship
Mwenye yale mashua
saw him crying and saying those words.
akamtazama yule mtu akilia akisema hayo maneno.
And because he had told us to remove the water, because the water had come in, and now we were removing the water.
Na kwa sababu alikuwa ametuambia tutoe maji, maana yameingia kwenye mashua, tulikuwa tukitoa maji.
And this guy was crying. He was unable even to remove the water.
Huyu ndugu alikuwa analia, hata alishindwa kutusaidia kutoa maji nje.
So the owner said,
Mwenye mashua akasema,
wewe anafanya nini? Wewe anafanya nini? Sisi anatoa maji na wewe narudisha maji. What do you do when storms are raging?
wewe hufanya nini wakati mawimbi yanavuma kabisa?
What do you do?
Wewe hufanya nini?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We want to believe God.
Tunataka kumwamini Mungu.
It is God who can help us.
Ni Mungu awezaye kutusaidia.
When we had the accident that, I have, and Mama was about to split, her head was to split. They took me from where we had an accident in Naivasha here.
Wakati tulipopata ajali pale Naivasha, wakati nilipata majeraha na mama akapasuka karibu kupasuka mara mbili,
I was totally unconscious.
nilikuwa katika hali ambayo sijielewi kabisa.
And so when they brought me to Naivasha Hospital,
Walipoleta katika hospitali ya Naivasha,
they put me into those bags. What do you call them? The bags. Eh?
wakaniweka katika ile mifuko, sijui mnaihitaje,
Eh? Eh? Body bags. I was fixed in the body bag.
wakaniweka katika ile mifuko ya kuweka wa mili.
Because my head was not there and I was not breathing properly. I think They said, this man is dead. I was blood all over. They have done a lot of stitches in my legs and what have you.
Kwa waliona kana kwamba sipo, maana katika uso wangu nilikuwa ni kama sina uso, nimejaa damu kila mahali.
And now, so they put me in the body bags and they said, even this one is dead.
Wakaniweka katika hiyo mifuko ya kuweka mili ya maiti, kwa sababu walisema pia mimi nimekufa.
And I don't know. I always say that God gave me another chance.
Na huwa sijui, lakini wanasema kwamba Mungu alinipatia nafasi nyingine.
And I just started in that body bag.
Nikiwa katika ule mfuko ndani nimewekwa,
I started coughing.
nikaanza kukohoa.
And police officer in Naivasha was just next to me.
Na ule polisi ambaye ni ofisa wa pale Naivasha alikuwa karibu nami na akanisikia
And he heard me. And he said, this one is not dead. Akafungua haraka.
na akasema kwamba huyu hajakufa bado, akafungua,
Because I was now suffocating.
kwa sababu sasa nilikuwa nashindwa kupumua.
And that's how I came out.
Na hivyo ndivyo nilivyotoka nje.
What do you do
Unafanya nini
when you are in a storm?
ukijikuta katika mawimbi?
What do you do?
Wewe huwa ufanya nini?
As I wind up,
Ninapotamatisha,
they threw the anchors.
walitupa nanga.
Our anchor
Nanga yetu
is faith in Jesus.
ni imani katika Yesu.
Faith in Jesus.
Imani katika Kristo Yesu.
You can think that you are tough, you are walking majestically, na kifua ni kama barabara ya Uhuru Highway, na una swing na una spring, unadhani you are tough. No, you are useless.
Unaweza kuwa na ujasiri, unajigamba na kifua mbele kama barabara hiyo ya highway, ya Uhuru Highway, na ukafikiria wewe ni mtu mkakamavu, lakini wewe ni bure, hakuna kitu chochote.
Our anchor
Nanga yetu
is our faith in Jesus.
ni imani yetu katika Kristo Yesu.
It will save you.
Itakuokoa.
Our Lord Jesus, He can go in the grave with you.
Bwana wetu Yesu anaweza kwenda kaburini pamoja nawe, anaweza kukuinua tena, anaweza, anaweza.
He can remove you again. Is able. Is able. Is the only person who has conquered the grave.
Ni yeye tu mtu mmoja aliyeshinda kaburi.
I want to tell us, come to Jesus.
Nataka niwaeleze, njoo kwa Yesu.
You will be having your anchor.
Unaweza kuwa na nanga yako
Even though you are walking,
hata kama unatembea,
you have your anchor even when the tempest rages.
utakuwa uko na nanga yako hata tufani ikivuma.
The world is like the sea,
Ulimwengu ni kama bahari na ni kama tufani na mawimbi,
and it is like the storm. But if you have your anchor,
lakini kama uko na nanga yako
you will be with the Lord.
utakuwa na Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Zama zile we used to sing wale waimbaji wa zamani. Yuko wapi John? John Gashera na nani? Wale waimbaji wa zamani. Nani walikuwa waimbaji wa zamani? John Gashera yuko hapa? Yeah, John. Na nani tena? Walikuwa wanasema tuwananga, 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 nanga, nanga kwake Yesu. Hallelujah.
Amen.
Nanga yetu tunatua, our anchor is in Jesus.
Nanga yetu iko ndani ya Kristo Yesu.
Tunaweza kujidu na ulimwengu huu, but our anchor is in Jesus.
Tunaweza kujifanya na mambo ya dunia hii, lakini nanga yetu iko ndani ya Yesu Kristo.
Ask your neighbor, what do you do in times of storm?
Uliza jirani yako, wewe hufanya nini wakati wa mawimbi?
I want us to bow our heads.
Nataka tuinamishe vichwa vyetu.
I want us to bow our heads.
Nataka tuinamishe vichwa vyetu.
Hallelujah.
Amen.
If you do not have the anchor,
Kama hauna nanga,
today is a good time that you can have your anchor,
leo ni siku njema, unaweza kuipata nanga yako
such that you are ready when times of storm come.
ili kwamba uwe tayari wakati mawimbi yatakapokujia,
You will be ready to release your anchor.
utakuwa tayari kuachilia nanga yako.
Paul said,
Paulo alisema
the The angel appeared to me last night.
Ya kwamba malaika alinitokea usiku wa jana.
The angel of the Lord whom I serve.
Malaika alinitokea akasema kwamba Mungu ninayemtumikia,
This angel of the Lord whom I serve
malaika wa Mungu huyu ninayemtumikia alinitokea.
appeared to me. My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
I would want you to acquaint yourself with this anchor known as our faith in Jesus.
nataka ukaweze kujiunganisha wewe mwenyewe kwa hii nanga ambayo inaitwa Yesu Kristo.
It will help you in times of storms.
Itakusaidia wakati wa mawimbi.
Not your MC,
Si yule msimamizi wako wa ward, si yule chief wako wa kijijini,
not your chief, no, not your CS.
wala si yule msimamizi wa wizara fulani.
Our Lord.
Bwana wetu Yesu Kristo
If he becomes your anchor,
akifanyika nanga yako atakuwa pamoja nawe.
he will be with you. The Lord is my shepherd and I shall not want.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
David is saying, even though I walk in the valley of the shadow of death,
Daudi anasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote,
I will not fear. For his rod,
kwa sababu
it comforts, and his staff comforts me.
gongo lake na fimbo yake vinanifariji.
The Lord is our anchor.
Bwana wetu ndiye nanga yetu.
To those of us that are married and they are not having kids, I want to tell you the Lord is your anchor, is able.
Na kwa wale ambao wameolewa na hawana watoto, nataka nikuambia kwamba Bwana wetu ndiyo nanga yetu na anaweza.
The Lord is going to reposition you.
Na Mungu ataenda kukupatia nafasi nyingine.
The Lord is going to give you the grace to offload any baggage.
Bwana atakupatia neema ya kuweza kutupilia mizigo yoyote ile ambayo huihitaji,
And he will give you the courage to have your anchor.
na ataweza kukupatia ujasiri wa kuwa na nanga yako.
Today you'd want to say, man of God, pray for me.
Na leo unaweza sema, mtu wa Mungu, omba nami.
Pastor, pray for me.
Mchungaji, omba nami.
Pray for me.
Niombee.
We are in this tempest. We are in this world.
Tuko katika ulimwengu huu
And the storms are raging.
na mawimbi yanavuma.
Can you just raise up your hand so that we may pray together with you, wherever you are?
Unaweza kuinua mkono wako ili tuombe pamoja nawe.
Just raise up your hand wherever you are. Thank you, thank you.
Unaweza kuinua mkono wako mahali ulipo.
Just raise them wherever you are.
Unaweza inua mkono wako mahali popote ulipo.
Thank you, thank you. Just raise it high. I may not see, especially those of us.
Uinue juu kabisa, naweza kuwa siuoni.
Thank you, thank you, thank you. Just raise it.
Asante.
Thank you over there. Ushers, could you just help me over there, over there, over there?
Mashemasi, mtusaidie.
Please. Could you just be upstanding? Just be upstanding.
Naomba mkaweze kusimama wale ambao tumeinua mikono yetu.
We want to believe God. We want to believe God. The Lord is with us.
Tunataka kumwamini Bwana.
We want to believe God. Just come. Just come quickly. Just come.
Tunaweza kuja tafadhali hapa mbele.
Even if you did not raise, even if you did not raise your hand, just come.
Hata kama ukuinua mkono wako na unahisi kuja hapa mbele kwa maombi, unaweza kuja.
Thank you, Jesus. The Lord is able.
Bwana anaweza.
Is there anything that is too hard for God?
Je, kunalo jambo lolote ambalo ni gumu asiloliweza?
Is there any?
Kunalo jambo lolote?
Is there any
Kunalo jambo lolote asiloliweza
that it is too hard for God?
ambalo ni ngumu kwake Bwana?
Nothing. Nothing.
Hakuna.
There's nothing that is too hard.
Hakuna lililo gumu asiloliweza.
Yeah, bring them closer. Just come, just come. We are waiting for you.
Songa karibu.
Just come. Just come. Thank you, thank you, thank you. Elders, pastors, amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bado ninakuamini,
Pastor, we are in the mood of prayer. And those of us that are outside there, could you just intercede for us?
bado ninakuamini,
Pray for us. But if you feel you need some prayers, could you just come?
Na wale mmebaki kule mnaweza kusimama katika maombi pamoja nasi, lakini unahisi unahitaji maombi, unaweza kuja hapa mbele.
And I believe. Thank you. We want to believe God with you here. If you are not born again, you'll just tell us that you are not born again, and we'll pray together with you. So, elders and pastors, let's pray for them.
bado ninakuamini, bado ninakuamini, oh, bado Ninakuamini bado, bado nakuamini Yesu, bado ninakuamini, bado, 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 bado ninakuamini Bwana, bado ninakuamini, oh bado ninakuamini, bado, bado, bado ninakuamini, bado, bado, bado ninakuamini, bado, bado, bado ninakuamini Bwana, bado, bado, bado ninakuamini, bado,
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Shukuru kwa sababu ya hilo neno. Amen. Nasema baba yetu Askofu, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa sababu ya hilo neno kabisa, tumebarikiwa. Hallelujah. Believe that every one of us, you have received your portion. Amen. Amen. Asante. Nitatoa matangazo kwa haraka tu. Tangazo la kwanza, tuko House of ama nyumba ya mikate pale